Salim Zanzibar, nuru imani yako. Tafadhali subscribe, share, like na comment. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'a salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu msingi wake ni tauhid, na kinyume cha tauhidi ni ushirikina, na shirki ziko katika namna mbalimbali, na ni katika aina ya shirki atatayur watashaum, kuitakidi nuksi na mkosi.
Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'a salama, ila liqa. Kwa mahitajio ya kurekodiwa hutuba, mawaidha na mambo mbalimbali ya Kiislamu, wasiliana nasi kwa bei gharama nafuu. Jazakallahu khair, barakallahu fikum, ma'a salama. Salim Zanzibar, nuru imani yako.
Na Muislamu akiitakidi mkosi katika harusi yake, kama ataifanya tarehe fulani au mwezi fulani, kwa sababu tu ni mwezi fulani, mwezi wa Safar kwa mfano, basi huyu amepinzana na tauhid. Tauhidi inatutaka sisi tuondoe itikadi za tatayur. Kumuona paka mweusi wakati unatoka nje ya nyumba yako kwa ajili ya safari yako si sababu ya kuharibikiwa, wala si sababu ya kukutwa na mkosi. Kwa hiyo atatayur ni ushirikina, kwa sababu unathibitisha kwamba kuna mwingine anaweza akafanya, kuna hali nyingine inaweza ikafanya zaidi ya Allah. Shirkun fi rububiyya ni kumshirikisha Allah katika rububia yake. Yeye ndiye Rabb, yeye ndiye anayefanya mambo. Paka mweusi haharibu safari wala biashara wala kunguru wala chochote. Na ndio maana itikadi ya mu'min inatakiwa iende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema atiyaratu shirk, atiyaratu shirk, atiyaratu shirk, kuitakidi mkosi na nuksi ni ushirikina. Akakariri mara ya pili, akakariri mara tatu, akasema wama minna, na hakuna yoyote kati yetu. Halafu hajamaliza maneno. Maulama wamesema kwamba hakuna yoyote kati yetu ila vinampitikia vitu kama hivi. Anataka kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama minna walakin Allah yudhibuhu bitawakkul. Kisha akamalizia kusema lakini Allah anaiondosha tiyara kwa kupitia tawakkul. Usighairi safari kwa sababu umeona kitu fulani, umesikia kitu fulani ukaitakidi mkosi, au kwa sababu umekumbuka ala, kumbe tumeingia mwezi fulani huu leo tarehe fulani, safari haina khairi hii. Hapana, usio kaitakidi hivyo. Tawakkuli yako iende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu kama ataingia katika uwanja huo hawezi kupata daraja za juu katika janna akiwa ni mtu wa tatayur, hata kama amekuja acha hilo jambo, lakini kwa sababu aliwahi kupita katika vipengele vibaya kwenye dini, vipengele vya ushirikina, hawezi kupata daraja za juu katika janna. Daraja za juu zimewekwa kwa watu ambao wamekamilia katika tauhid. Anasema Abu Darda, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lan yanala darajati alula man takahana au istaqsama au raja'a min safarin tatayyura, hatopata daraja za juu yule ambaye atakayefanya ukuhani. Amekuwa anacheza na majini, wampe taarifa na habari fulani fulani, halafu yeye anatabiri. Huyu kohani huyu hawezi kupata daraja za juu za janna. Wa pili, mustaqsim, mtu ambaye anafanya istiqsam, ndio hiyo antastaksimu bil azlam. Watu zamani wakichukua mishare, mmoja anauandika afanya, mwingine usifanye, na mmoja unakuwa ghuflun, haujaandikwa kitu. Kwa hiyo anapiga kura kupitia mishare yake ile, ende safari au asiende. Kwa hiyo mishare ile inachanganywa changanywa hivi, alafu ukitoka fanya anafanya, ukitoka usifanye hafanyi, haendi hiyo safari. Ukitoka ule ambao hujaandikwa kitu ule anakariri tena mpaka utoke udhihiri unaosema fanya au usifanye. Istiqsam bil azlam, kitendo hichi hakikubaliki katika tauhidi. Ina maana mshare ndio ukuamrishe wewe nenda au usende kwa maandishi ulioandika mwenyewe, alafu maandishi umeyaitakidi kwamba ndio yanafanya, na mshare ndio unaweza ukatengeneza safari ukaharibu.
Alistiqsam ni kitendo ambacho kinawafanya watu wasipate daraja za juu za janna. Kwa leo ndo watu wanatazamia nyota. Na la tatu, au rajaa min safarin tatayura, au mtu karejea akaacha safari yake kwa kuitakidi mkosi na nuksi. Hawa watu hawapati daraja za juu za janna. Daraja za juu za janna, kuingia janna bila hisab, haya yamewekwa kwa watu wenye tauhidi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja wale 70,000, Allah tujalie tuwe katika hao wataingia janna bila hisabin wala adhab. Mtume alipoulizwa ni akina nani hao, akasema hao ni watu ambao la yatatayarun, hawaitakidi mkosi na nuksi hao, wala hawaombi, wala hawamwambii mtu awasomee ruqya. Yani wameungana na Mola wao moja kwa moja, hawamuingizi mtu kati. Ingawaje inajuzu ruqya, akimwambia mtu amsomee ruqya imefaa, lakini kashajitoa katika 70,000. Akisomewa bila kuomba bado kaingia, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanyiwa ruqya na Jibril, lakini hakuomba yeye. La yastarqun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao peke yake. Yaani watu ambao baina yao na Allah kati hakuna mwingine. Hao ni watu wamefika mbali sana katika daraja ya tauhid. Janna bila hisab. Na daraja za juu hazipatikani na watu ambao wameteleza teleza katika uwanja wa shiriki. Shirki inamporomosha mtu daraja yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata akiingia janna hatopata daraja za juu mtu ambaye kafanya takahun au istiqsam au karejea safari kwa sababu ya mkosi na nuksi. Mu'min anatawakkal, anamuomba Allah, anajua akimuomba Allah, Allah atamhifadhi. Sadaka zinalinda na vifo vibaya. Wangapi wanalindwa katika accident, wanakufa wengi, anaokoka yeye kwa sababu alianzia sadaka amali yake, au alianzia dua, au alikumbuka dhikri ya asubuhi na jioni kwamba ni hifadhi nyuma yangu, chini, juu, chini, kulia, kushoto, nyuma, mbele. Tunapanda madege hayo. Anayepanda ndege madhara hayatarajiwi kutokea juu yake, bali chini. Au anayepanda chombo cha baharini, kuzama kwa chombo maangamivu yake yako chini yake. Sasa anaposema ya Rabbi nihifadhi mbeleni, fadhi min baini yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika an ughtala min tahti, ajiwekea kinga katika pande zake zote. Kwa dua tuiamini zaidi katika maisha yetu kuliko kukiamini chengine chochote katika vitu ambavyo havijamiliki ufanyaji. Anayeokoa ni Allah, anayehifadhi ni Allah, alomiliki kila jambo ni yeye peke yake. Wama yu'ammaru min mu'ammari wala yunqasu min umrihi, hakuna anayepewa umri wala hakuna anayepunguziwa umri, ila yote hayo yako kwenye maandishi. Allah ndo anayepanga. Kuna watu duniani ni muammarun, wamepewa umri wakabarikiwa, na mwingine yunqasu umruhu, aishi sana anaondoka. Hayo yote yamewekwa, yako katika mamlaka ya Allah azza wa jalla, lakini yanapatikana kupitia dua na amali. Dua na amali. Katika amal za kumbarikia mtu umri ni kuunga udugu, lakini pia kumwenzi mzee wa Kiislamu hata kama si jamaa yako, kwa sababu kuna hadithi inasema atakayemkirimu mtu mzima Allah naye atampatia wa kumkirimu yeye kabla kufa kwake, utu uzimani mwake. Yaani umemjali mtu mzima fulani, ukamkirimu, ukamfanyia wema, ukamfanyia ihsani, ukamlisha, pengine ukamwenzi, ukamsafisha. Wako watu wazima maskini wanyonge, na wako katika mazingira hakuna wa kuwalisha, hakuna wa kumsafisha. Wewe tu ukamlipa mtu fulani kwa gharama, muenzi, amlinde, basi Allah atakutendea kama hicho ulichomtendea mwenzio. Kwa hiyo kwanza hapo pana ishara kwamba Allah atakupa umri na wewe ili ukaenziwe ima na wanao, au akukirimu, akuhifadhi, akulinde, akuenzi kama ulivyomfanyia wewe yule kwa namna anayojua yeye Allah azza wa jalla, anakubarikia umri. Kwa hiyo amal ndio kupitia amal Allah azza wa jalla anampa mja mambo, sio hivi vitu, sio hizi hali ambazo watu wamezitengeneza. Kwa hiyo atatayur ni balaa, na balaa hili liko zamani. Hata watu waliwaambia mitume wake, tayyarna bikum, tatayyarna bikum, sisi tumepata mikosi kupitia nyie. Eti mitume wameleta mikosi kwa sababu ya dawa. Kumbe wao Ndio amewaletea kheri. Wakamwambia tairukum ma'akum, mikosi yenu na nuksi zenu ni zenu wenyewe, nyinyi madhambi yenu ndio alokuleteni mabalaa, sisi tumekuleteni kheri ya dawa. Mitume ni watu waliobarikiwa, wanapokuwepo wanaleta kheri. Nasalullah azza wa jalla an yahfadhana bid'awa wa an yarzuqana alkhaira fi dunya wal ukhra. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.